Zikukute umejiandaa. Kwa hiyo kuna milango unaizuia wewe, sio shetani. Namba tatu, namba ngapi? Namba nne. Namba nne ndo shetani. Shetani ndo hapo sasa anakuja, ndo wa mwisho. Shetani ni mpumbavu tu. Unaweza ukawa unataka uende kazini akakuzuia akakupiga ugonjwa. Unataka kuolewa, unajikuta tu akili yako unaishi kwa hisia, sijisikii. Though sio kila kitu cha kukubali. Umeelewa ninachoongea? Yes. Uwe umejithibitisha. Umeona huyu mwanaume anafaa kweli. Usije ukasema baba alisema akija mwanaume yote tumkubali. Hata ukimwona kama haeleweki wewe nenda tumkubali. Hujui kesho anatoka pale ndo anapata kazi. Wangapi wanaelewa? Uwe na akili. Akija unajiridhisha. Umejiridhisha kwa historia yake ya maisha. Umejiridhisha kwa wakati ule umemuona. Na unajiridhisha moyoni mwako kwa habari ya mambo yajayo. Umenielewa ninachoongea? Sema amen kama umenielewa. Sema amen. Sema amen. Kwa hiyo shetani anaweza akazuia kupata msaada wako. Kuna msaada Mungu anataka akufikishie. Shetani mimi nikawa ni mtu ambaye napaswa kukusaidia. Usipoomba, kila nikitaka kukupa pesa naweza nikajisikia bana, hii hela nisimpe. Kwani nikimpa sasa hivi atafanyia nini? Kumbe ndani huko ulishaomba, Mungu fungua milango, fungua milango. Nikwambie usiishiage kusema fungua milango. Mungu nitenge na watu ambao wanaweza wakanifungia milango. Nitenge na watu ambao wanaweza kuzuia kibali changu. Kuna wakati unaweza kuwa unapata kibali kwa bosi wako, lakini kuna mtu tu yeye kazi yake ni kusemea vibaya kwa bosi. Mlango bosi anaona wewe unafaa. Jamaa mmoja anakusemea vibaya, anachafua kibali, anafunga msaada. Kuna wakati kuna mtu anataka akupe kitu, kuna mtu anazuia. Kuna wakati biashara yako ilitakiwa iende, kuna shetani linazuia. Mnanielewa ninachoongea? Huku kunaitwa kucheleweshwa. Kufanya nini? Unapocheleweshwa msaada wako lakini namba mbili, unachelewa kufika mahali ulipopaswa kufika. Ulitakiwa sasa hivi uwe manager, still unafanya kazi kawaida. Ulitakiwa uwe kiongozi, mpaka sasa hivi upo kawaida. Ulitakiwa upande mshahara, mpaka sasa hivi ulipwi. Lipo 200,000, lipo 300,000 mwezi mzima. Kazi unatumia akili kubwa. Ulitakiwa uwe umeolewa na uwe na watoto, mpaka sasa hivi upo tu. Unamtukuza Bwana. Unamtukuza Bwana. Bwana atajibu kwa wakati wake. Ukute Bwana alishalijibu, jamaa lenyewe liko hapa. Alafu utakuta jamaa lenyewe halijielewi. Limekuja ila ni kweli, ila shetani amefunga akili. Baba jibu. Jamaa umeshajibiwa. Ila jamaa limefungwa akili. Wengine sio hivyo tu. Unakuta jamaa ambaye anatakiwa akuoe, saizi yuko na mahusiano na mtu mwingine. Si ndio mke wangu? Kwa hiyo unaweza ukakuta jamaa yupo huko amekaa na amerest na wanachati, wanaitana baby. Na huyo jamaa ndo mume wako au ndo mke wako. Unakuta mke wako anachati na mtu saizi. Nyie mnachukulia poa ya maisha. Baada ya miaka miwili ya kuumizwa ndo jamaa anaachia. Anasema basi nimechoka bwana. Sasa mpaka akufikie wewe anaanza tena kupona yale maumivu. Mpaka apone hayo maumivu. Anasema mimi siamini wanawake, wanawake wote manyoka. Manake wanawake wote majini, wanawake wote mashetani. Mpaka ile siku amekuja kupata realization kwamba anatakiwa kuoa tena. Umeswampa. Hujanielewa bado. Kwa hiyo utagundua wazi ya kwamba maisha haya ni vita mura. Ni vita. Ni vita. Mwambie mwenzio ni vita mura. Mwambie hii ni vita mura. Yaani kama hujaolewa pambana kwanza. Achana na mambo ya kusema unajua ni pambana. Shetani achia mume wangu popote alipo. Achia mume, hata kama hujamuoa shetani mkemea hata kama hajakukurufisha. Kwani akija kukupiga wewe mpaka umuoe akuome? Mpige ukijisikia unatembea njiani shetani shindwa. Unapita hapa shetani shtoka. Achia mume wangu. Ukijiona tu wewe unatembea huko single, Mungu ameweka vitu ambavyo vinatakiwa vitumike. Sasa mpaka sasa hivi utumiki. Umekaa tu. Mwambie shetani achia mume wangu. Mimi ni mwanamke. Mume wangu mzuri. Hapo nikwambie jifunze kuwa sincere kwa Mungu. Shida yako unasema Mungu, mimi nipe mume, nipe mume ukipenda, nipe mume ukipenda. Ukija ukiangalia huko unataka waume wenzio. Unataka wake wenzio. Shetani achia mume wangu. Achia mume wangu. Achia mume wangu. Na shetani unajua anasikiaga. Jamaa limekaa kule limerelax tu na midevu yake. Utakuta siku anasema roho yangu haitulii. Roho yangu haitulii. Najisikia kukupenda. Mwezi huu na miezi mitatu ijayo nataka nikalipe mali kwe. Unasema amina, huyo ndiye baba. Wangapi wananielewa ninachoongea? Wangapi wananielewa ninachoongea? Kuna vitu vingine ni vyako ila mtu mwingine amevikalia. Kuna nafasi ofisini ni ya kwako, ila kuna mtu tu amekalia kiuchawi. Amekalia hapa, amerogaloga ofisi, bosi amempa hiyo nafasi. Kumbe wewe ndo unatakiwa useme katika jina la Yesu, aliyekalia kiti changu achia. Wangapi wamenielewa? Kuna kiti cha ndoa yako unaweza ukacheleweshwa kukalia. Kwa na sura nzuri unakaa tu hapo unapiga story tu. Unaangalia tunapaka uwanja, paka lipstick, paka uwanja. Nikwambia hata mwanamke, Mama Lokatani alisema mwanamke hata kama ukiwa mzuri, kama huna mume, akasemaje? So sometimes sio swala la uzuri, yes, una mume. Katika jina la Yesu Mungu akufungulie mlango. Hakuna kucheleweshwa kwa jina la Yesu. Hakuna kucheleweshwa kwa jina la Yesu. Watu wanachukulia poa tu. Mnacheka, mnajua vichekesho. Kuna watu wengine hapa bibi zenu huko wamewafunga. Wanasema huyu asiolewe haraka. Mimi nampenda mjukuu wangu nikae naye. Kwa hiyo anafurahi bibi huko. Anafurahi kuwa single, uwe single. Kuna lijamaa kabisa libaba lijitu lizima. Bibi yake lilifunga. Huyu mimi sitaki aoe haraka. Awe ananipa hela. Akioa atakuwa anampa mwanamke mwingine. Mimi nataka. So unakuta lijamaa liko na mandevu. Lina nyumba, linakaa vizuri tu. Ila linakuja tu linaimba pambio, Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, amina amina. Maisha bibi yake ameshikilia. Weekend anapeleka sukari kwa bibi yake. Bibi yako sio mke wako bwana. Oa. Wangapi wananielewa ninachoongea? Oa kwa jina la Yesu. Nasema oa. Nasema oa. Nasema oa. Nasema oa. Unajua kuna watu wengine wakiwa wanakuangalia wanasema pastor anasema sema oa. Sometimes shetani anaweza kukuzuia kuanzisha biashara. Anaweza akakuzuia kuanzisha kazi. Shetani ni mpuuzi. Mmenielewa? Kuna watu hapa mmecheleweshwa kwenye hatima zenu. Ila kuanzia leo mtaona wepesi kwa jina la Yesu. Kuanzia leo mtaona wepesi katika jina la Yesu. Kuanzia leo mtaona wepesi katika jina la Yesu. Mtaona wepesi katika jina la Yesu. Jambo la tatu, madhara ya tatu. Ukichelewa unawachelewesha watu wengine. Ukichelewa kuanza biashara unawachelewesha watu ambao ulitakiwa uwaajiri kwenye biashara. Ukichelewa kuoa, kuna dada mmoja unampa mateso, unamchelewesha kwenye marital destiny yake. Kila wakati unapochelewa kufika mahali, kuna mtu unamchelewesha.
Kuna mtu anatakiwa apate tenda ya harusi yako, unamchelewesha kupata tenda ya ubwabwa. Kuna mtu anatakiwa apate kazi ya kurekodi music, mpaka leo umechelewa, hujafungua studio. Wangapi ananielewa? Destiny yako imebeba watu wengi nyuma. Kuna watu wengi wako nyuma yako. Kuna watoto wanatakiwa wazaliwe. Kuna watu wengine mnazuia hata watoto wasizaliwe, kwa sababu mpaka leo mnatembea na vifaa ambavyo Mungu alileta vitumike kutengeneza watoto. Anacheka. Na mpo navyo, mpo serious. Hilo jambo Mungu akiliangalia unafikiri anajisikiaje? Watu wanacheka. Mungu hajisikii vizuri kwa sababu kuna vitu mnachelewesha. Tupo kwenye dunia ambayo tunahitaji watu, watumishi wa Mungu. Umebeba watumishi wa Mungu. Unao, unazurura nao, unaimba nao praise. Sijui unanielewa bwana? Unapochelewa unachelewesha wengine. Kuna hatima za watu zimechelewa kwa sababu ya ujinga wako. Unajidai unakatakata tu, kila mwanaume unakataa, mtumishi wa Mungu yuko vizuri, unakataa hiki, unakataa. Unataka nini sasa? Unataka nini? Unamchelewesha mtumishi wa Mungu kufanya kazi ya Mungu. Mtumishi wa Mungu anatakiwa sasa hivi awe anaenda nyumbani, nguo zimeshafuliwa, anafika pale anaanza kufua. Saa 3 usiku anabandika maharage. Saa 6 usiku maharage yanaiva. Saa 9 usiku anakula. Saa 11 anaamka tena kwenye maombi. Mtumishi anakonda. Unapochelewa unachelewesha hatima. Dada watu wanafunga na kuomba, anakonda. Anakuombea wewe tu. Hana maombi mengine. Mungu mfungue huyo kaka macho. Mfungue huyo. Kwa nini asiombee huko Bwana okoa Kongo huko? Okoa sijui wapi huko. Anabaki anakuombea wewe. Baba, ninaomba mpe akili, fungua macho, aliyemfunga. Kumbe akili iko vizuri tu. Ni vile komwe tu limekuwa gumu. Unahitaji msaada. Anacheka. Msipoombea wanaume hao, makomo mengine ni magumu kama almasi. Shetani anaweza akazuia, na akikuchelewesha anachelewesha wengine. Hautacheleweshwa kwa jina la Yesu. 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 Hautakuwa sababu ya kuchelewesha wengine kwa jina la Yesu. Mungu akufungue macho yako. Mungu afungue akili yako. Mungu afungue ufahamu wako. Mungu afungue moyo wako katika jina la Yesu. Bwana akufungue kwa jina la Yesu Kristo. Mimi sitaki kuwa sababu ya dada wa watu kuchelewa. Nikasema bwana dada nakuoa. I imagine sasa hivi dada wa watu angekuwa sijui na maombi ya nini. Sasa hivi ungekuta maombi ya kuombea mlima wa Kilimanjaro. Yupo kule anaomba. Anasema Bwana ameniagiza nikaombee mlima wa Kilimanjaro kuombea mume. Mume wangu amekamatwa. So anabadilisha tu staili. Anaanza kulala kwenye vichaka. Anaanza kulala polini kwenye manyoka. Aombee mume. Watu wengine ndo hao hapo wamefungwa. Unaweza kukuta unasema roho inasema sema baba, kumbe ndio hiyo roho imemfunga. Inaanza kupiga kelele. Wote hao.
Ndio hayo maroho yanapiga kelele hayo yote. I want to tell you, usipoomba baraka zako zinaweza zikazuiwa. Zingine unaweza kukaa nazo hapa hapa. Sema Mungu tusaidie. Sema Mungu tusaidie. Kwa soma kitabu cha Daniel sura ya 10 mstari wa 12 na 13. Namalizia hapa. Daniel sura ya 10 mstari wa 12 na 13. Mama amefundisha sana. Amen. Si ndio amefundisha sana? Yeah. Kwa tunamaliza hapa angalau mkabarikiwe nyumbani. Amina. Asa lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga siku 21. Alifanya nini? Daniel alikuwa anaomba. Alafu mfalme wa Uajemi akafanya nini? Akampinga siku ngapi? Inawezekana wewe umechelewa miaka 30, 32, 35, 40. Anakaa hapa wote na mandevu. Yaani unajua kuna vitu vingine unagundua kabisa ni wafalme wa Uajemi wamewapinga hao jamaa. Kwa sababu ni marufuku mtu kunenepa wakati hujaoa. Kuna watu hapa mmenenepa, mnaona? Na mnapendeza afu hamjafanya. Mnagundua kabisa hawa kuna wafalme wa Uajemi wanawapinga. Afu kwa nini sijui nimezungumzia sana swala la kuoa leo? Naamini kabisa kuna watu hapa mmekamatwa na wafalme wa Uajemi. Leo Mungu atume malaika akapambane vita zenu kwa jina la Yesu. Mimi nawaambia ukweli, nyie msichukulie poa. Haya mambo mimi najua ni serious. Kama hujaipitia haya mambo, mimi nilipambana bana. Nilipambana muda. Sasa nyie mnachukulia mambo haya poa. Kama tu miezi 7 unaweza ukazuiwa. Wewe umezuiwa miezi mingapi? Mwenzako siku 21 huyo. Tu jibu la kuambiwa ndio tu unaenda kaoe. Unakaa tu. Unakaa tu. Sio kwamba eti wewe ni jamaa mbaya wala sio, hamna, unakaa tu. Utakuta wanasema tu tunakupima. Mnanipima nini? Mimi niko na akili timamu. Nina maono, tunakupima. So angalia hao jamaa anaomba siku ya kwanza, majibu yametoka. Kaa. Anafanya nini? Anaomba siku ya pili. So unawezekana ukawa unafikiri poa. Shetani anazuia. Nataka kutoboa kwenye biashara, shetani anachelewesha. Hizo zote anakuchelewesha. Sasa wewe unakaa tu wago unaangalia tu. Siku zinazidi kwenda, umri haurudi nyuma. Mnanielewa ninachoongea? Nyie mliokamata mioyo ya vijana wangu, katika jina la Yesu muachie. Muachie. Wakina bibi mliokamata vijana wangu, muachie. Hawa sio wake zenu, sio waume zenu. Achia kwa jina la Yesu. Achia kwa jina la Yesu. Achia kwa jina la Yesu. Wengine ni bodaboda, waachie kwa jina la Yesu. Lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga siku ngapi? 21. Inawezekana wewe umepingwa miezi, inawezekana wewe umepingwa miaka. Sometimes unakuta kijana alina akili ya kutafuta fedha. Ni shetani anakupinga wewe dada usiolewe kwa wakati. So unaweza ukafikiri tu vijana siku hizi wavivu, wavivu ndio maana hawakuoi. Wakikuoa utakula mawe. Lazima kijana afanye kazi. So unakuta kijana ni vivu. Na unafikiri kwamba mimi ni binti mchapa kazi. Ni wewe unachapa kazi. Anayetakiwa kukua ni mvivu. Mwambie Mungu mpe akili. Lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga siku 21. Bali tazama, huyo Mikaeli mmoja wa hao wakuu wa mbele akaja kunisaidia, nikamwacha huko pamoja na wafalme wa Uajemi. Lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga. Alifanya nini? Alifanya nini? Alifanya nini? Kwenye ndoa alikupinga. Kwenye biashara alikupinga. Kwenye elimu yako, shetani ulikamata elimu yangu, wewe utakamata tena maisha yangu. Umeelewa? Kuna watu ulipingwa kwenye elimu, unapingwa kwenye maisha, unapingwa kwenye ndoa, unapingwa kwenye kila eneo. Shetani Toka kwa jina la Yesu. Yes. Sometimes kuna vitu lazima ujifunze kukataa. Na shetani usipompinga akimbii. Maandiko yanasema mpingeni shetani naye atafanya nini? Mpingeni shetani naye atafanya nini? Kuna wakati lazima ujifunze kumpinga. Mpinge ukiwa unalala. Ukiwa umeamka tu unaenda chooni unajisaidia, unaenda kumpinga. Kwa jina la Yesu, katakabarakatoshi rakatakapa, achia maisha yangu, achia kazi yangu, achia ndoa yangu, achia huyo mwanaume, wewe mwanaume, kwa jina la Yesu leo nakufungua, nakufungua. Sometimes weka hata kitu chumbani, weka kiti pale. Kila siku unapoenda kulala, andaa na chakula. Hiki chakula cha mume wangu, naenda kulala. Amen. Tutakuja kujifunza siku moja kuhusu matendo ya kinabii. Unafanya hayo, unaomba katika jina la Yesu, mume wangu aliko huko, alikochelewa, katika jina la Yesu aje kwa wakati. Unapika chakula. Ukiamka asubuhi unakipasha, unakula mwenyewe kiporo. Usiache ukasema unaenda kumwaga. Make sure unakipiga. Una kiporo na kuku pale afu unaenda kumwaga. Hamna. Unafanya hivyo, unaenda kulala. Ukiamka unakipiga. Jioni tena. Umeelewa ninachoongea? Ukirudi chumbani unasema mume wangu upo? Nimerudi mwe za kushinda. Pole na kazi. Ngoja nikapike. Nakupenda mume wangu. Unaondoka. Umeelewa? Wewe unanielewa sijui au unaniangalia tu hapo. Mimi nakupa kodi za kiroho. Mzigo lazima ufike. Umeelewa ninachoongea? Kuna mambo mengine huko amefungwa mwenzio. Alifanyiwa matambiko na sadaka zilitolewa. Na yeye huko kabisa anapikiwa na chakula kabisa. Bibi yake kila siku anamwekea dawa kwenye chakula. Akija ni bibi yake anasema wewe akioa huyu atakuwa anipi hela. So utakuta kuna mwanaume limoja limefungwa na bibi yake. Mpaka leo limefungwa na nani? Na unaona kama lina akili timamu, kumbe hamna. Akili zote zinamwaza bibi. Mimi bibi yangu yani nampenda sana bibi yangu. Na ndio maana naogopa sana mwanaume ambaye anasema nampenda sana mamangu kuliko watu wote, hata nikioa mimi mamangu ni kila kitu, sihitaji mtu yote, hata watoto hata ajali. Sasa mamangu, mamangu. Akioa kila siku mamangu, mama, hiyo ni makosa. Mtu akioa, maandiko yanasema anaacha baba na mama, anaambatana na mkeo. Ni hatari sana, unakuta mwanaume ameoa anawaza tu mama yake. Wewe mimi nataka niende kwa mama. Mimi nataka niende kwa mama. Hana akili za kwa mama. Kila kitu kwa mama. Oh, kidogo sijui sahani imevunjika na kusema kwa mama. Unagundua kwamba humu ndani nimekaa na mtoto wa mama. Mmenielewa ninachoongea? Sijasema kuwapenda wazazi wetu ni vibaya. Wapende wazazi, ila usimuelemee mke au mume wako kwa sababu ya kumpenda mzazi wako. Nafasi ya mke wako asichukue mama yako. Na vile vile hata mabinti, mkitoka kwenu tokeni. Kuna watu wanasema yani mimi, na kuna watu Mungu hajawapa waume kwa sababu mna akili za kwenu kwenu. Yaani we kila kitu baba mama. Baba mama, yani mimi baba yangu yani, baba yangu yani, baba yangu. Mimi haipogo hiyo. Haipogo. Maisha yako hivyo. Mmenielewa ninachoongea? Mnanisikia nyie? Ukioa uwe na utulivu. Ukiolewa tulia na mwenzio, tengenezeni maisha. Mkiwa na miradi, sio mradi tu umeanza kutoa faida kidogo bado hata haijakomaa. Mimi nataka ukajenge nyumbani kwetu. Wewe tulia kichwa. Tengeneza kwanza faida. Mambo ya kujenga ni mambo ya makubaliano. Umeelewa ninachoongea? Ni hatari sana mtu mmeanza tu faida kidogo. Mimi yani nilishajiapiza kwa mama yangu ya kwamba mimi mama yangu nikishapata faida kidogo tu naanza kukujengea nyumba. Sasa nimeona hii faida inaanza kuingia. Kwa hiyo mimi naomba tukajenge nyumbani kwetu. Anaanza kufanyia vurugu, vurugu. Na ndio maana wengine Mungu anasema sasa hivi usipate nini? Mume kwanza. Subiri kwanza kwa sababu akili yako ipo kwenu. Maliza ujenge kabisa. Ikiwezekana ukiwa single jenga. Mmenielewa? Ukimaliza kujenga ndo baadaye ufanye nini? Uolewe. Ukimaliza kujenga ndipo uoe.
Ukiwajengea wazazi wako ndipo uoe. Kama unajua utamsumbua mke wako. Kuna miradi ya maendeleo unamlilia mama yako. Yaani mimi, yani hapa niliwaza cha kwanza, cha kwanza. Kubaliana na mwenzio. Mimi haya ni maono yangu ya maisha yangu. Wewe hufai kuoa. Kama huwezi kuacha mambo yako ya peke yako, ukatengeneza ya kwako na mke wako, hufai kufanya nini? Wangapi wamenielewa? Watoto wa mama wote wamenielewa? Amen. Humu ndani hakuna mtoto wa mama. Mungu awabariki sana. Simama mahali ulipo. Hautacheleweshwa. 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 Hautacheleweshwa kwa jina la Yesu aliye hai. Inua mikono yako, paza sauti, mshukuru Bwana kwa neno lake. Mwambie Bwana Yesu asante kwa ajili ya neno lako. Asante kwa ajili ya kulituma neno lako kwa ajili yangu. Mwambie Yesu asante. Paza sauti. Paza sauti. Paza sauti. Usinong'one, nimesema paza sauti, mshukuru Bwana. Makapalatos. Leska brata yanda labasa. Paza sauti yako, mshukuru Bwana. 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 Inua mikono yako juu mbele za Bwana, sema Baba, kwa jina la Yesu, chochote ambacho kimekamata maisha yangu, chochote kilichokamata hatima yangu, chochote kilichokamata baraka zangu, katika jina la Yesu aliye hai, kila shetani aliyechelewesha, anayechelewesha baraka zangu, anayechelewesha maisha yangu, anayechelewesha hatima yangu, katika jina la Yesu, achia leo, achia leo, achia leo, katika jina la Yesu, achia leo. Paza sauti na uombe kwa dakika moja, paza sauti. Chochote ambacho kimecheleweshwa, pray aggressively. Kuna watu kazi zenu zimecheleweshwa, biashara zenu zimecheleweshwa, kuna watu sahihi wamechelewa kuja, kuna ndoa imecheleweshwa. Shakabaladaba, paza sauti na uombe. Makabaladabayates leskabrata kabalata jakata kabaladias rakata kabalada shakata baladias. Achia kazi, achia ndoa, achia biashara. Jeketele baladas shakabrataka. Chochote ambacho shetani amekamata kwenye maisha yako, chochote kilichocheleweshwa kwenye maisha yako kwa sababu ya ujinga, kwa sababu kuna watu wamekamata, katika jina la Yesu leo kinaachia, leo kinaachia. In the name of Jesus, in the name of Jesus. Right now, right now, right now. Shetani anaachia kazi yako, anaachia biashara yako, anaachia ndoa yako. Your marital destiny is released. Your marital destiny is released. Your marital destiny is released. Your business destiny is released. Right now, right now, right now, right now. Shakabaladaba. Rakatabaya. Jakapaladaya. Rakapaladaya. Bwana anaachilia neema, anaachilia uwezesho, anaachilia uwezesho, anaachilia uwezesho. In the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Ule mtaji uliochelewa katika jina la Yesu leo unaachiwa ule mtaji. Yes, pray, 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 pray. Jakabalada. Katika jina la Yesu. Sema Baba, kwa jina la Yesu, kila uchawi, kila uganga uliofanyika kinyume na maisha yangu ili kunichelewesha, katika jina la Yesu, huo uganga, huo uchawi unavunjika, unavunjika, unavunjika. Kila uganga Kila uchawi uliofanyika kwenye maisha yangu kunichelewesha kwenye kazi, kwenye biashara, kwenye ndoa, kwenye huduma, kwenye kila eneo la maisha yangu, huo uchawi unaachia, huo uchawi unaachia katika jina Yesu, katika jina Yesu. Kila uchawi uliofanyika kwenye maji, uliofanyika kwenye ardhi, uliofanyika kwenye anga, uliofanyika msituni, uliofanyika chini ya mti, uliofanyika kwenye nyumba, leo unavunjika, unavunjika katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Maisha yangu yanaachiwa, maisha yangu yanaachiwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Maisha yangu yanaachiwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Omba katika jina la Yesu, omba kinyume cha uchawi, omba kinyume cha uganga, chochote ambacho kimekamata maisha yangu, alaka prataka, chochote ambacho kimekamata maisha yako leo kinaachiwa leo. Arapakapo, elepakapo, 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 elepakapo. In the name of Jesus, in the name of Jesus. And no devil, no power of darkness. Rakataba, eskaprataka. Pray in the name of Jesus. Uchawi unaachia. Kabayata kabaradas. Uchawi kwenye familia unaachia. Uganga uliofanyika unaachia. Jeke paladaba. Rakatabayada. Rakatakayada. Right now. Right now. Shakabaya. Rakapalada. Jakapaladias. Rekatakataya. Rakatabayada. Ramananalaba. Shatekedebela. Elepalada gayada. Rakatabayada. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Matamko yoyote yaliyotamkwa yanayonichelewesha, rekadias, kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu hautacheleweshwa kwenye maisha. Hautacheleweshwa kwenye maisha. Chochote ambacho kimesimama kwenye maisha yako ambacho kinakuchelewesha leo kinavunjika kwa jina la Yesu. Kila uganga na uchawi uliofanyika, uganga wote uliofanyika kwenye miti, uganga wote uliofanyika kwenye maji, uganga wote uliofanyika nchi kavu, uganga wote uliofanyika sehemu yoyote, katika jina la Yesu aliye hai, huo uganga ambao ulifanyika kinyume cha maisha yako leo unavunjika katika jina la Yesu. Kila matambiko yaliyofanyika kinyume cha maisha yako leo yanavunjika katika jina la Yesu. Kila tambiko la giza linaharibiwa na tambiko la damu ya Yesu katika jina la Yesu. Kila tambiko la giza linaharibiwa na tambiko la damu ya Yesu katika jina la Yesu. Ndoa yako inaachiwa kwa jina la Yesu. Aliye mume wako anaachiwa kwa jina la Yesu. Anaachiwa kwa jina la Yesu. Aliye mke wako anaachiwa kwa jina la Yesu. Kazi yako kwenye ofisi inaachiwa katika jina la Yesu. Inaachiwa. Inaachiwa kwa jina la Yesu aliye hai. Kile ambacho Mungu alikusudia kwa maisha yako kinaachiwa leo kwa jina la Yesu. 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 Maisha yako yanapokea nuru. Kesho yako inapokea nuru. Hatima yako inapokea nuru katika jina la Yesu Kristo. Paza amen kwa jina la Yesu. Paza amen kwa jina la Yesu. Maisha yako yatang'aa kwa jina la Yesu. Hatima yako itang'aa kwa jina la Yesu. Wasaidizi wako wa hatima wanakuja kwa wakati kwa jina la Yesu. Waliopaswa kuyasaidia maisha yako wanakuja kwa wakati kwa jina la Yesu. Pokea msaada toka Sayuni kwa jina la Yesu. Pokea msaada kutoka Sayuni katika jina la Yesu. Umebarikiwa katika jina kuu la Yesu. Paza amen. Paza amen. Paza amen saba. Amen. Amen. Hallelujah. Umebarikiwa kwa jina la Yesu. Chukua sadaka yako wakati huu. Uliyekuja na fungu la 10, njoo mbele. Hallelujah. Hallelujah. Simama mahali ulipo tunapoenda kutoa sadaka.
Amen. Moja ya kitu cha msingi ndani ya kanisa ni utoaji wa sadaka. Nikusisitize, Mungu akiwa anakubariki, ongeza kiwango chako cha kumtolea. Mungu akiwa kufanya nini? Cha kumtolea. Nisisitize, Mungu akiwa anakubariki, usipunguze kiwango cha kutoa, ongeza kiwango cha kutoa. Amen. Namba 2, tuwe waaminifu kwenye sadaka zetu za mafungu ya 10, yaani zaka. Toa kwa uaminifu. Kuna watu mnakula zaka na ndio maana maisha yenu yanaliwa. Kuna watu mnakula zaka na ndio maana mnaona mambo yenu yanaliwa. Waume zenu wanaliwa, wake zenu wanaliwa, wanaliwa. Amen. Si ndio? Si ndio mama mchungaji? Ndio baba mchungaji. Amen. Toa kwa uaminifu. Nasisitiza haya, toa kwa uaminifu. Zaka utoi unapojisikia. Sio nimepita tu sehemu fulani, nimekutana na sehemu fulani, nikatoa zaka yangu. Nikakutana na mtu mgonjwa, nikatoa zaka yangu. Pesa ya kusaidia wagonjwa ni ya wagonjwa. Amen. Ile ni charity. Amen. Amen. Kuna mtu anasema nipita huku nikakutana na kongamano la moto. Nilipoona ule moto nikaona nitoe zaka. Amen. Wangapi wamenielewa? Sio nimekutana na mtumishi nikamwangalia nikamwonea huruma nikatoa zaka. Mnanielewa ninachoongea? Yes, kuna wakati mwingine shetani anaharibu hadi system za kiroho. Kutoa sadaka ni mifumo ya kiroho inayoamuru baraka zako. So mifumo ya kiroho ambayo Mungu anaiweka, observe it carefully. Wangapi wamenielewa? Wangapi wamenielewa? Mungu akubariki sana. Simama, sogea hivi. Yes. Kama amen. Haina shida. Mungu atubariki sana. Amen. Amen. Karibu mama. Uombe kwa ajili ya sadaka.
Bwana Yesu, asante kwa ajili ya watumishi wako waliokuja na fungu la kumi kukutolea. Yabariki maisha yao sawasawa na ahadi yako. Kukawe na mema na maongezeko kwenye kila eneo la maisha yao katika jina la Yesu. Umebarikiwa kwa jina la Yesu. Bwana bariki kazi za mikono yako. Bwana mkemee yule alaye asile chochote kilicho chako katika jina la Yesu. Ukafanikiwe na kustawi katika jina la Yesu. Amen. Mtolee Bwana. Wewe unayetufuatilia online, unaweza kumtolea Bwana kupitia lipa namba ambazo zinapita kwenye screen yako, kwenye simu yako, kama ni zaka au ni sadaka ya shukrani kwa Bwana au ni sadaka ya ujenzi ambao tunaendelea nao, unaweza ukatoa kupitia hizo namba na Mungu ayabariki maisha yako katika jina la Yesu. Amen. Inua sadaka yako nikubarikie. Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya watumishi wako waliokuja na sadaka kukutolea. Yabariki maisha yao. Kuwe na hatua mpya ya maongezeko kwenye kila eneo la maisha yao katika jina la Yesu. Wiki inayoanza watunze Bwana, wafanikishe, kukawe na hatua mpya kwenye maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Amen. Umebarikiwa katika jina la Yesu. Wiki ijayo Bwana awe mchungaji wako, usipungukiwe. Amen. Mtolee Bwana sadaka yako ya shukrani na maendeleo pia.
Mamlaka, weza, nguvu zako zipo nami, ninatawala, ninamiliki kwa neno lako. Ninatawala, ninamiliki kwa neno lako, kwa maana mamlaka, weza, nguvu zako zipo nami. Ninatawala, ninamiliki kwa neno lako, kwa maana mamlaka,